Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Siku ya haki za binadamu ikiadhimishwa kote duniani, wananchi, kamisheni ya haki za binadamu na polisi nchini Uganda wanashirikiana vipi kusongesha haki hizo? Ni taarifa ambayo tutakuletea kwa kina hapa hapa. Na katika kujifunza Kiswahili leo tunakwenda Bakiza, Zanzibar, Tanzania kupata ufafanuzi wa msemo maafuu hapatilizwi. Baki nami. Ni Ijumaa ya tarehe 10 mwezi Disemba mwaka wa 2021, siku ya haki za binadamu duniani. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunajikita na haki za kisheria nchini Uganda. Wananchi, polisi na kamisheni ya haki za binadamu wana yapi ya kusema? Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi hii leo, zote zikitokea Geneva nchini Uswizi. Tukianzia na hii leo ni siku ya haki za binadamu. Wito umetolewa kwa kila mmoja wetu kuunga mkono juhudi za kuimarisha usawa kwa kila mtu kila mahali, ili tuweze kupata nafuu bora ya haki na matumaini mapya, pamoja na kujenga upya jamii ambazo ni thabiti na endelevu zaidi katika kujali haki. Kamishna mkuu wa haki za binadamu Michelle Bachelet amesema licha ya mafanikio makubwa tangu kupitishwa kwa azimio la kimataifa la haki za binadamu miaka 73 iliyopita, janga la COVID-19 limeonyesha ongezeko kubwa la kutisha la ukosefu wa usawa. Na wataalamu wa Umoja wa Mataifa na wa kikanda wa haki za binadamu wametoa tamko la pamoja la kuyataka mataifa yote ulimwenguni kuimarisha juhudi za kimataifa za kusaidia na kulinda watendaji wa mashirika ya kiraia ambao wanazidi kulengwa katika mazingira ya ukandamizaji na hatari kwa maisha yao. Na tukiangazia masuala ya afya, ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO imeonyesha karibu vifo milioni 7 vinaweza kuzuiwa ifikapo mwaka 2030 ikiwa nchi za kipato cha chini na cha kati zingewekeza chini ya dola 1 kwa kila mwananchi kwa mwaka katika kuzuia na kutibu magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutapata fursa ya kusikia ufafanuzi wa msemo maafuu hapatilizwi. Usibanduke ulipo.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo, na kipindi chetu cha redio vile vile utakipata hapo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, ambapo hii leo dunia ikiadhimisha siku ya haki za binadamu iliyobeba maudhui usawa, kuziba pengo la kutokuwepo usawa na kusongesha mbele haki za binadamu. Tunaelekea nchini Uganda kuangazia huduma za vyombo vya sheria kwa wananchi ambavyo ni muhimu katika kulinda na kusongesha haki hizo. Je, wananchi, kamisheni ya haki za binadamu na polisi wana mtazamo gani kuhusu swala hili, na ni hatua gani zinachukuliwa kuhakikisha wananchi wanatendewa haki na vyombo vya sheria? Basi ungana na mwandishi wetu wa Uganda John Kibego anayeanza kwa mahojiano na mwananchi Idi Mugenyi, mkazi wa mjini Hoima, kuhusu haki za binadamu na mfumo wa sheria hasa katika jeshi la polisi.
Viongozi mno mno wanaheshimu watu wenye wako na hela au kazi kubwa serikalini au kwa jamii. Kwa mfano, ukienda kwa kituo cha polisi, mtajiri anahudumiwa haraka, anasikiliziwa, lakini yule maskini Hawamsikilizi.
Hali yenyewe ikoje unapokwenda kwenye kituo cha polisi, kwa mfano hapa mjini Hoima, ukitaka huduma, mtu aliye maskini na yule tajiri?
Kauli zao kwa mtu maskini ni za kumtisha aachane na mambo aende zake, lakini yule mtajiri anakaribishiwa, wanamkaribisha, wanaongea naye vizuri, wanamsikiliza, kwa sababu wanaona yule hana hela, hawatapata kitu, wanamwacha hivyo.
We mwenyewe umewahi kuwa na kesi ambayo unakimbizana nayo kwa polisi ukajionea mfano huo, ama ni mambo ya kuongea tu uliyoyasikia?
Kwa kweli ni mara mingi, na kwa bahati mbaya singetaki kuongea kwa mambo hiyo kwa sababu inanipa kumbukumbu sio mzuri, lakini nimewahi kupata kesi kama mbili tatu, wallahi sijapata haki zangu hadi sasa.
Mwezi huu dunia inakumbuka siku ya haki za binadamu. Wewe ungerusha ujumbe gani kwa jamii ya kimataifa ama rais wa Jamhuri ya Uganda?
Ningeomba wenye uko uongozi wetu wajaribu sana kusaidia kila mtu, kuona kila mtu anapata haki zake, kwa sababu naumiza sana watu wenye uko kwa hali chini wakinyimwa na haki zao. Watu wamepoteza imani kwa hizo vyombo, kwa hizo taasisi, kwa hivyo imeathiri sana haki za binadamu.
Kuna pahala ambapo unaona labda polisi ama mahakama imewahi kusaidia ama wote hawasaidii kabisa?
Kwa kweli siwezi sema wote ni wabaya, lakini wengi wao kwa bahati mbaya wameharibika.
Polisi imeunda taasisi mbalimbali, kwa mfano ile ya kuzingatia maadili ya polisi PSU. Kwa nini wewe haujatumia chombo hicho, labda kinaweza kusaidia?
Ni chombo kizuri kwa karatasi au ukisikia, lakini hata kufika kwao watu kupata huduma sio rahisi. Chingine wao pia wametoa kwa ile polisi, lakini hata kufika kwao, kwa mfano ukiniuliza wako wapi hapo Hoima, sio rahisi kuambia unampata hapo au pale. Unaanza kwenda kwa yule nye amekusumbua, alafu ndiye akwambie sehemu gani utaenda kumshtaki.
Unawatumia ujumbe gani maafisa wa polisi, kwa mfano mkaguzi mkuu wa polisi Bwana Ochola?
Kwanza ningependa kumwambia hii nchi ni nchi yetu, wacha tuifanyie vyema. Ni jukumu letu na lake mno mno, kwa sababu yeye ni kiongozi kupiganisha ufisadi.
Mwaka jana polisi, huyo mkaguzi mkuu wa polisi alitangaza kufutwa kazi kwa maafisa 150 kuhusiana na tuhuma za ufisadi. Ulisikia vipi uliposikia habari hizo?
Hicho kilikuwa kitendo kizuri, lakini hakitoshi. Wangepata nini? Wangepata punishment, lakini kuwafukuza bila kurudisha hela, bila kunini, bila kusaidia wale watu nye walinyanyasha, hiyo alikuwa haitoshi.
Asante sana Bwana Idi,
Nashukuru sana,
nakutakia kila la heri.
nashukuru.
Jashmin Nambi Kasujani, kaimu mkuu wa ofisi ya kamisheni ya haki za binadamu katika eneo la Magharibi ya Kati,
Many people don't know their rights and many people don't know their
Watu wengi hawajui haki na majukumu yao, wengi hawajui sheria. Changamoto nyingine ni umaskini, ambapo watu wengi hawana pesa za kusaka haki zao katika vyombo vya sheria kutokana na mchakato wa mahakama ulio ghali.
of law are very expensive.
na kueleza ripoti wanazopokea kutoka wanajamii
As we interact with
Tunapozungumza na wanajamii, hasa kuhusu suala la dhamana ya polisi na kesi kuendelea, wanasema kuwa huwa wanaombwa pesa, ili hali tunajua kwamba dhamana ya polisi ni ya bure kisheria. Kwa hiyo kuna ufisadi hapa na pale katika mfumo wa sheria unaohitaji kutokomezwa.
that needs to be worked on.
kuhusu washukiwa kuzuiliwa korokoroni zaidi ya muda wanaotakiwa kisheria.
These cases of overdetention
Kuna kesi za watu kuzuiliwa korokoroni zaidi ya saa 48. Kisheria anapaswa kupelekwa mahakamani au kuachiliwa baada ya saa hizo, lakini wengi wamekuwa wakizuiliwa zaidi ya saa 48. Hata hivyo, ingawa bado wanazuiliwa, idadi yao imepungua, kwani polisi siku hizi wamejitahidi kuzingatia sheria.
tried, but these cases are still also subsisting.
Anasema licha ya juhudi zao za kuhamasisha jamii kukwamishwa na mlipuko wa COVID-19, wameanza upya uhamasishaji kupitia vyombo vya redio na pia katika vikundi vidogo vidogo. Hivyo Nambi anawahimiza wanajamii kutumia ofisi yake kutetea haki zao.
So much urge
Bila shaka nawahimiza wanajamii kuripoti kisa chochote cha ukiukaji wa haki za binadamu kwenye ofisi yetu. Sisi kama kamisheni tunajitoa kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinaheshimiwa kadri ifaavyo.
this a very good extent.
Julius Alan Hakizani, msemaji wa polisi katika eneo la Ziwa Albert, anajibu suala la kuzuia washukiwa korokoroni.
Times we find it hard.
Mara nyingine utapata kwamba ni vigumu. Kwa mfano, tukiwa na washukiwa wa jinai sugu, unakuta kwamba ni shida kuwaachilia huru kwa dhamana kabla ya kukamilisha uchunguzi.
Ndio maana unakuta kwamba wamezuiliwa kwa saa zaidi ya 48.
For over hours.
Na kuongeza kuwa
Let me give an example. This is a suspect who was picked by the was about to be released.
Acha nikupe mfano mwingine. Unakuta kwamba mtu aliokolewa kutoka watu wakitaka kumuua, ukimwachia huru haraka kwa dhamana, wanaweza kumwona tena na kumuua.
By releasing this person, you bring problems. Why you may release again is such a person who is given
Hapo watu watageukia polisi na kusema tulipokea rushwa.
compromised with the police, and now this our person has been lynched.
Kuhusu madai ya kupendelea matajiri wanapohudumia wananchi, anasema.
There's allegation that
Hayo madai ya kawaida kwamba tajiri anasaidiwa, maskini hasaidiwi na yapuuza. Hapana, kisheria sote ni raia wa Uganda. Sisi ni maafisa wa polisi ya Uganda, tunawasaidia raia wa Uganda wote.
we are working for Ugandans.
Kuhusu madai ya ulaji rushwa, Bwana Hakiza anajibu.
We cannot say we can rule out such That's why we have our office, Police Professional Standards Unit.
Ulaji rushwa hatuwezi kukanusha kabisa kwamba hamna maafisa wanaopokea miongoni mwetu, na ndio maana kuna kitengo cha kuadhibu maafisa wakosa adabu hao cha Professional Standards Unit.
These are officers that investigate us again.
Unatoa pesa ya nini? Kwa hiyo ukiombwa pesa kuhudumiwa, piga simu kwa makamanda au kitengo hicho cha maadili ya polisi.
Police has a chain of command. Even if anyone wants for money, call Professional Standards Unit.
Shukrani sana John Kibego kwa makala hii, na bila shaka wananchi wataitikia wito wa wapi wapeleke kero na malalamiko yao kuhusu haki za binadamu. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili kupitia neno la wiki. Leo tuko BAKIZA, Baraza la Kiswahili la Zanzibar, kwa katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Mwanahija Ali Juma akifafanua maana ya msemo maafuu hapatilizwi.
Maafuu hapatilizwi. Maafuu ni neno linatokana na afuu, afueni, yani haijambo, au unaweza kusema ni kitu ambacho kimepata unafuu. Kwa hiyo maafuu tunachukulia kuwa ni mtu ambaye hana matatizo. Bila shaka kama yeye mtu ni mpole, ni mtu ambaye hana shida na watu, kwa hiyo na yeye pia matatizo yanakuwa yanamwepuka na hatopata kitu ambacho kitampa mashaka na matatizo katika maisha yake. Na ndio maana katika hali ya kawaida sisi wenye imani tunaamini kuwa ukifanya wema hutopata shida na hutoweza kwenda pengine kuunguzwa na moto, pengine hutoweza kuhukumiwa kwa ubaya. Ukifanya mema basi utapata mema zaidi.
Shukrani sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo. Na kufikia hapo basi sina la ziada hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata video na vipindi vyetu vya video tunavyoviweka hapo. Vile vile tafuta kwa jina hilo hilo Habari za UN katika Twitter, tufuate nasi tutakuandikia. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.